Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia faida ya mkunde pori na jinsi gani ambapo unaweza kumsaidia mwanamke kupata mimba. Mkunde pori huu ni mti ambao unafanana na mkunde lakini huwa unapatikana porini. Unaitwa mkunde pori kwa sababu unafanana na kunde, hizi kunde za kawaida. Mti huu una faida sana katika mwanamke, hasa wale wasiopata mimba. Faida hizo ni kama zifuatazo. Kitu cha kwanza, mkunde pori huwa unasafisha kizazi. Mkunde pori unasafisha kizazi na kuacha kizazi kiwe safi ili kwa niaba ya kubeba mimba. Faida ya pili, mkunde pori unazibua mirija. Kwa wale wanawake ambao mirija zao zimeziba zinazuia mayai yasije katika mfuko wa uzazi, mkunde pori unazibua mirija hizo na kufanya mwanamke aweze kubeba mimba. Pia faida nyingine ya mkunde pori ni kusogeza kizazi karibu. Mkunde pori unasaidia kusogeza kizazi karibu, kwani unafanya mwanamke aweze kubeba mimba kiurahisi. Na pia mkunde pori kazi yake nyingine unafanya mayai yaweze kukomaa kiurahisi. Mkunde pori unasaidia katika kukomaza mayai, unasaidia katika kuzalisha ile homoni ambayo inahusika katika kukomaza mayai. Na pia faida ya mkunde pori mwingine, pia mkunde pori una faida kwa wanaume pia. Majani ya mkunde pori endapo yakitumika vizuri yanaweza kutibu nguvu za kiume, inamfanya mwanaume aweze kuwa na nguvu za kutosha. Pia tuangalie dalili za kuonyesha kwamba mkunde pori umefanya kazi ndani ya mwili. Endapo mwanamke akitumia mkunde pori na ukaanza kumsaidia, ataona dalili zifuatazo. Ataanza kuona anakojoa mara kwa mara, na pia ataanza kuona maumivu ya chini ya kitovu. Hizo ni dalili mbili ambazo zinaonyesha kwamba mkunde pori unaendelea kutibu kizazi ndani ya mwili wa mwanamke. Tuangalie sasa jinsi gani ya matumizi ya mkunde pori. Mkunde pori unabidi utumie mizizi. Tunaposema mkunde pori tunamaanisha mizizi ya mikunde pori. Kwa hiyo unapika, unachukua mikunde pori, unachimba mizizi zake, unakuwa unakunywa kwa wiki nzima au wiki mbili. Baada ya huo muda unapokunywa, baada ya ukishamaliza kunywa kama wiki mbili au wiki ngapi, unasubiria siku za hatari, ndipo unakutana na mwenza wako. Ukishakutana na mwenza wako, ukishafanya maneno ya mapenzi siku mbili tatu, hakikisha usinywe mkunde pori tena mpaka uje upime mimba, kwa sababu ukiendelea kunywa mkunde pori pia inaweza kusababisha tena hata mimba iliyoingia tena kutoka tena. Kwa hiyo hakikisha umekunywa mkunde pori kwanza kabla ya kukutana na mwenzako. Ukishakutana na mwenzako, usinywe mkunde pori mpaka uje upime kama wiki mbili kama una mimba au huna. Kama una mimba basi utakuwa umefaidika, kama utakuwa huna mimba basi utaendelea kunywa tena mkunde pori mpaka pale utakapokuja kupata mimba. Mkunde pori umesaidia wanawake wengi sana, ndio maana umepata umaarufu sana. Kufahamu jinsi ya kupima mimba, tazama video hii inaonyesha jinsi ya kupima mimba bila kipimo.
Yes.
Gusa skrini kuendelea kujifunza zaidi. Asante.